Simba Yanga za kabana kwa kiungo Mali. Hatimaye klabu za Simba na Yanga zimekutana kwenye korido zote zikivizia uwezekano wa kupata huduma ya kiungo msambaza nguzo za umeme wa Real Bamako ya Mali, Ibrahima Sidibe, ambaye ndiye mchezaji kikwazo zaidi ndani ya kikosi hicho linapokuja suala la kukaba. Sidibe ni kati ya viungo hatari zaidi kutokea ukanda huu wa Magharibi, ambapo alijiunga na Real Bamako misimu mitatu iliyopita na aliwahi pia kwenda kwa mkopo katika moja ya klabu ya nchini Saudi Arabia. Nyota huyo ambaye anatumia zaidi mguu wa kushoto anamudu kucheza nafasi za winga zote na kiungo mshambuliaji. Chanzo chetu cha uhakika zimeelezwa kwamba tangu Simba na Yanga zishuhudie uwezo wa kiungo huyo, zimejikuta zikiviziana namna ya kuhakikisha wanamalizana naye kabla ya kutua kwenye meza mazungumzo na klabu yake. Na nukuu kilichozungumzwa. Kuna kiungo wa Bamako anaitwa Sidibe. Huyu mwamba ni moto wa kuotea mbali pale kati ya uwanja. Na ninavyokuambia hadi muda huu tayari viongozi wa Simba na Yanga kwa pamoja na vizia saini ya nyota huyo. Ila Simba ndio ameonekana kuongeza kasi zaidi ya mazungumzo. Kama Yanga akizubaa, basi uwezekano wa kumuona Msimbazi utakuwa mkubwa. Naomba nikupe sifa ya huyu mwamba. Na kilichowavutia zaidi mabosi wa Simba, Sidibe ni kiungo anayetumia mguu wa kulia, ila ana sifa safi sana ya kukokota mpira kuliko viungo wote uliowahi kuona Simba, labda Clatous Chama pekee, ila ni mzoefu sana linapokuja suala la kukata umeme, na ana sifa ya kucheza tackling na kupiga pasi za uhakika, ila ana pumzi nyingi sana, kilisema chanzo hicho. Alipotafutwa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ili azungumzie ishu hiyo, amesema hivi na nukuu maneno yake: "Ngoja nikwambie, usajili haujafunguliwa, lakini kwa sasa viongozi wote ndani ya Simba tunataka kufuatilia kila mechi ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika ili kuangalia wachezaji wa kuwasajili msimu ujao. Simba msimu ujao hatutakiwi kusajili mchezaji. Simba msimu ujao hatutakiwi kusajili wachezaji waliokaa nje ya uwanja kwa muda. Tunatakiwa kusajili wachezaji ambao wana mechi fitness na wazuri uwanjani na sio wale wa kusubiri hadi wawe sawa. Sisi hatusajili wachezaji wa aina hiyo. Huyu Sidibe ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa sina taarifa za moja kwa moja kama atasajiliwa au la. Tusubiri usajili ufunguliwe, alisema Ahmed Ally. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.